Muungano wa mashirika ya kiraia umeitaka serikali kuhakikisha mtoto wa kike anapewa mafunzo ya kupata ujuzi wa kumlinda dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia. Kadhalika, muungano wa Elimu Yetu ulipendekeza miongoni mwa mambo mengine yakiwemo kutoa ujuzi kwa kidijitali kama njia mojawapo ya kumshirikisha mtoto wa kike katika viwango vya natija. Hemed anaarifu.
Wakizungumza wakati wa warsha katika hoteli ya Ufanisi katika mji wa Kisii, Kasisi Makori Nyong'oina alikashifu changamoto zinazomkabili mtoto wa kike katika maeneo ya mashambani kutokana na viwango vya umaskini.
Mtoto msichana ako na challenges, na ile ambayo imechangia sana ni umaskini katika vijijini. Hata hivyo, tuna appeal ya kwamba tuwa incorporate hata vijana kwa sababu nao wako vulnerable kwa madawa ya kulevya.
Alisisitiza haja ya dharura kwa vijana wa kiume kushirikishwa katika mpango wa kumlinda mtoto wa kike kwa kuwafunza wawili hao katika teknolojia ya kidijitali na jinsi ya kuhusiana kwa uwajibikaji. Kwa upande mwingine, serikali ililaumiwa kwa kufeli katika kuwajibika kwake juu ya kumpa ulinzi mtoto wa kike.
Kitu ningewekea mkazo, things are not moving the right way. Wasichana wetu wako na shida. We as a civil society, we want to chip in for every sub-county to monitor our young kids, na wale ambao watapatikana they will be prosecuted.
Wakitoa msisitizo kuhusu unyanyasaji dhidi ya mtoto wa kike na kumpa ujauzito litakoma ikiwa mvulana huyo ataelimishwa kuheshimu jinsia ya kike na wanaume wenye tamaa wataadhibiwa na sheria za nchi. Swali ni je, ni wangapi wataelimishwa na ni wangapi washikao elimu hiyo? Hemed Abdallah, NTV.